Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Basi ni wakati mzuri sasa wa kuendea mafundisho ambayo ni ya siku hii ya leo, siku ya Jumatano. Ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kusimama mbele zenu na kuyaleta maneno ya Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu. Wewe ndiye Mungu wa miungu yote, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Ni wewe unayeishi milele na milele, ni wewe unayetawala, e mfalme wa wafalme. Hivyo tuko mbele zako katika jioni hii ya leo tukihitaji kuyapokea maneno yako Bwana. Ninahitaji nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu zikashuke ndani yetu. E mfalme wa wafalme, tuongoze Bwana, tufungue ufahamu wetu, e Mungu wa uzima. Roho zetu mfalme zikakuelekee wewe. Ninaomba tupate kupokea kila ambacho Mungu umekikusudia kwa siku hii ya leo. Baba, naomba na kushukuru nikiamini ya kwamba wewe utakuwa pamoja nasi na utatuongoza sawa sawa na mapenzi yako Bwana, ni katika jina la Yesu. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda tutakwenda na ujumbe wetu ambao unasema hivi: mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Amen.
Mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Fungua maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Tuyasome maandiko hayo. Nitasoma mwenyewe endapo kama huko hamna kipaza sauti. Neno la Mungu linasema, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. 35. Mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Naomba tuende moja kwa moja, hebu tujaribu kuangalia dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Sijui kuna mtu anaweza kunisaidia kunipa majibu. Naomba niwaulize wanafunzi ili twende sawa sawa. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Sawa, ndivyo maandiko yanavyozungumza kwamba dhambi ni uasi. Pamoja na kwamba dhambi ni uasi, pia tutaenda kuliangalia kwa undani zaidi. Kama dhambi ni uasi, je, dhambi ni kitu gani? Dhambi ni matendo au huu uasi ni uasi wa namna gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 unasema kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi. Haleluya. Ndivyo inavyosema. Ni kweli kila atendaye dhambi afanya uasi. Sasa dhambi ni kitu gani? Nataka twende taratibu kidogo ili angalau tuweze kujua. Yawezekana tunasema tu dhambi ni uasi, dhambi ni nini? Hatuwezi tukajua labda dhambi ni kitu gani. Yawezekana dhambi ni kama kitu fulani, au dhambi yawezekana labda ndiyo matendo hayo, sijui. Naomba tusaidiane. Dhambi ni kitu gani? Mpaka mtu unatenda dhambi, ni kitu gani hicho kinachosababisha wewe utende dhambi? Kwa sababu mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa kwa nini uendelee kuwa mtumwa wa dhambi? Ni kitu gani hicho ambacho kimesababisha wewe uwe mtumwa wa dhambi? Dhambi ni kitu gani? Tumesema dhambi ni uasi. Sasa ni kitu gani hicho ambacho kabisa kinasababisha uwe muasi? Nani anaweza kunisaidia? Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia dhambi ni kufanya kile kitu ambacho Mungu alikataza kwamba usikifanye. Unapofanya kitu ambacho Mungu alikataza kwamba usikifanye hiki, basi hiyo ni dhambi.
Kwa hiyo wewe unaweza kumbe unaniambia kwamba au unatuambia kwamba kumbe dhambi ni kutenda tendo baya. Tunaafiki hivyo?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niombe tuangalie habari za Kaini. Aliambiwa nini na Mungu? Ni kitu gani ambacho alitahadharishwa? Fungua Mwanzo. Dhambi ni kitu gani? Kweli tumepata majibu kwamba dhambi ni uasi, halafu dhambi ni kutenda tendo baya. Haleluya. Tufungue maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, tuanzie kusoma mstari ule wa 6, tuishie tu wa 7 kwanza, tuangalie jinsi Mungu alivyomwambia Kaini. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Anamuuliza Kaini hapo. Mungu anamuuliza Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hautapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani, walakini yapasa kushinda. Haleluya. Dhambi inakuotea. Dhambi inakuotea. Kwa hiyo kama dhambi inamuotea na kabla hajatenda, na tumesema kwamba dhambi ni tendo. Sasa yeye hajatenda. Sasa ni kitu gani kilikuwa kinamuotea na huku bado hajatenda? Haleluya. Haleluya. Kwa sasa tunataka tuangalie kitu kinachomsukuma mtu mpaka atende dhambi ni nini. Sasa tumesema kwamba mtenda dhambi, kwa sababu mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mpaka utende dhambi ndipo utakuwa mtumwa wa dhambi. Msukumwa na nini mpaka utumwa na dhambi? Kumbe kwa majibu ya haraka haraka ili tuweze kuangalia kwamba dhambi ni kitu gani kinachoweza kukufanya kwamba utende dhambi. Dhambi ni kitu gani? Dhambi ni roho. Haleluya. Haleluya. Dhambi ni roho. Sababu roho ndiyo inayokusukuma uweze ukatende dhambi. Tunakubaliana? Naomba twende tukawa tunakubaliana, kwa sababu hapa tuko tunajifunza dhambi ni roho. Tunaweza tukaangalia maandiko matakatifu yanayotuthibitishia kwamba kuwa dhambi ni roho. Dhambi sio kutenda dhambi, dhambi ni roho inayokusukuma kutenda dhambi. Kwa sababu kama ni kutenda, kuna mtu anatenda mema. Hasa kumbe kama ni kutenda, kumbe hata mema ni dhambi sasa. Kama dhambi ni kutenda, unaweza kutenda mema, unaweza kutenda dhambi. Lakini ipo roho inayokusukuma kutenda dhambi. Kumbe hata roho, kuna roho ambayo inakusukuma kutenda dhambi. Kumbe hata roho ya dhambi ipo, roho ya uasi ipo. Kwa hiyo dhambi pia ni roho inayomsukuma mtu, inayokaa ndani ya yule mtu na kumsukuma kwamba fanya hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni roho inayomsukuma mtu kutenda dhambi. Fungua Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20. Ezekieli 18 mstari wa 20. Neno la Mungu linatuambiaje?
Neno la Mungu linasema Ezekiel 18 mstari wa 20.
Ndiyo. Mstari wa 20. Ndiyo.
Mstari wa 20, neno la Mungu linasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ya.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenyewe haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenyewe uovu utakuwa juu yake.
Amen. Umeona eh? Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Kwa hiyo kumbe roho itakayotenda dhambi ndiyo itakayo kufa. Na kama roho, una roho ya kutenda dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Haleluya.
Haleluya. Mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Lakini Mungu alipomwambia Kaini kwamba ukitenda vyema hautakubalika, akamtahadharisha akasema kwamba usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Yaani ile roho, tunaenda sawa sawa, ile roho inakunyemelea taratibu, inakunyemelea taratibu mpaka ikunase ili uwe mtumwa wa ile roho. Kwa sababu kama wewe unapenda kutenda dhambi, ni lazima utakuwa ni mtumwa wa dhambi, kwa sababu moyo wako, akili yako itakaa inafikiria yale matendo ya dhambi, kwa sababu roho yako ni ya utendaji dhambi. Kwa hiyo roho iliyoko ndani yako ya kutenda dhambi ndio inayokutuma uendelee kutenda dhambi, na ndio itakao kutawala ili uendelee kuwa mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Mtenda dhambi ndiye mtumwa wa dhambi, maana dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza tumeambiwa kwamba kila atendaye dhambi kufa afanya uasi. Maana yake ina kwamba unapokuwa roho yako imeruhusu akili yako kufikiria kutenda dhambi, lazima utakuwa ni mtumwa wa ile dhambi, kwa sababu umeruhusu akili yako kuwaza, kufikiri, utende yale matendo machafu ambayo ni matendo maovu. Basi utakuwa ni mtumwa wa ile dhambi, kwa sababu unaitamani. Biblia inasema wakati Mungu anamwambia Kaini, anasema kwamba tena inakutamani. Haleluya. Ile roho ya utendaji dhambi ilikuwa ikimtamani Kaini, lakini Mungu akamshauri kwamba lakini yakupasa kushinda. Na wewe mwana wa Mungu wa leo, usikubali kutawaliwa na dhambi ukawa mtumwa wa dhambi. Ikatae dhambi, ikatae kabisa, kwa sababu ipo njia rahisi ambayo ni ya kukuepusha na dhambi. Ipo njia pekee ambayo ni ya kukuepusha na dhambi, nayo ni kumwamini Yesu Kristo. Na imani wazi kwamba ulimpokea kweli, na macho yangu yanaona kwamba ulimpokea, na ndiyo maana uko ndani ya hekalu la Mungu, kwa sababu ulimpokea. Sasa sijui kama unamwamini kweli. Haleluya. Unaweza kuwa ulimpokea lakini usimwamini. Tunakuona tunakuja kanisani kama picha tu, lakini ndani ya roho yako haujamwamini Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo yakupasa umwamini Yesu Kristo ili uweze kupata kushinda dhambi. Kama hujamwamini Yesu Kristo, pamoja na kumpokea, haujamwamini Yesu Kristo, huwezi kushinda dhambi, kwa sababu Yesu ndiye anayekuwezesha kushinda dhambi. Haleluya. Ninashindwa kuelewa, sijui ni kwa nini umeshindwa kuishinda dhambi. Ni kwa nini umeshindwa kuishinda dhambi? Ni kwa nini umeshindwa kuishinda dhambi? Haleluya. Ni kwa sababu ndani yako hakuna neno la Mungu. Hakuna neno la kweli. Na uamini kwamba kweli inayozungumzwa ni Yesu mwenyewe. Kama Yesu yuko ndani yako, ni lazima kweli itakuwa ndani yako na utapata kushinda dhambi. Lakini kama hiyo kweli haimo ndani yako, huwezi kushinda dhambi. Hiyo ndiyo sababu ambayo inasababisha uendelee kutenda dhambi, uendelee kuwa mtumwa wa dhambi. Jaribu kujihoji mwenyewe, ufikirie ni lipi ambalo kabisa mimi limenishinda kushinda mpaka niwe mtumwa wa dhambi. Ipo tu ambayo wewe mwenyewe unaiona kama kwako, yani imekufunga, unaendelea kuitumikia, na lolote hilo tendo baya lote ulilonalo wewe unaendelea kutumikia, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo umekuwa ni mtumwa wa hilo tendo.
Sasa inakupasa kushinda endapo kama hii kweli imo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yohana 17:17 anasemaje? Hebu tumwangalie, tusome huyu Yohana 17:17 kwamba twapaswa sasa kushinda, lakini umeshindwa kushinda kwa sababu kweli haimo ndani yako. Kama kweli atakuwa ndani yako utapata kushinda. Huyu kweli ni nani? Yohana 17:17.
Yohana 17:17, neno la Mungu linasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndiyo. Ya.
Amen.
Amina. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kama vile, tuendelee 18, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, na vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tumeshindwa kushinda dhambi kwa sababu hatujatakaswa na ile kweli. Ile kweli ikishuka ndani yako, ikakutakasa, ikakusafisha, utapata nguvu za kushinda dhambi. Haleluya. Haleluya. Kaa unafikiria wazi ndani ya moyo wako kwamba ni lipi ambalo limenishinda, limesababisha mimi kweli sikae ndani yangu. Ni lipi hili? Uliondoe mara moja ili uendelee kuwa mtakatifu katika kweli. Kwa sababu mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa nini uendelee kuwa mtumwa wa dhambi? Na wewe umeshamwamini Yesu Kristo, umeshampokea Yesu Kristo. Hakikisha pamoja na kumpokea uwe tayari umeshamwamini huyu Yesu Kristo ili akushindie hiyo dhambi ambayo iko ndani yako. Akushindie hiyo roho ambayo inakutuma kutenda dhambi. Hiyo roho ambayo imekutawala uendelee kuwa mtumwa wa dhambi. Hatupaswi kuwa watumwa wa dhambi kwa sababu sisi tumeshampokea Yesu Kristo na tunapaswa kumwamini ili aendelee kutawala maisha yetu. Tafuta msaada kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni msaada mkubwa sana katika maisha yetu. Umempokea kweli, lakini hebu zaidi zidi kumtafuta. Yesu Kristo ndiye msaada mkubwa kwetu, ndiye msaada mkubwa kwako, ndiye atakaye kushindia kuwa mtumwa wa dhambi, kwa sababu mtumwa wa dhambi hata urithi ufalme wa Mungu. Ukiendelea kuwa mtumwa wa dhambi huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Mbinguni hatuna nafasi ya watenda dhambi. Mbinguni kuna nafasi tu ya watakatifu peke yake, hakuna nafasi ya watenda dhambi. Sasa wewe kama ni mtumwa wa dhambi, kwa kuendelea kutenda kwako dhambi, nafasi yako wewe ni mtu wa ibilisi tu, hauna nafasi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sasa naamini kwamba wewe uliwekwa huru ndani ya Yesu. Kwa hiyo una kila sababu za kumtumikia Yesu kwa nguvu. Una kila sababu za kukataa hii roho ikusababishayo utendaji wa dhambi kwako, kwa sababu Yesu ameshakuweka huru. Na kama uko huru, kwa nini uendelee kutawaliwa na dhambi? Au hauamini kwamba wewe uko huru? Kama unaamini kama uko huru, basi acha kutenda dhambi, mtafute Yesu Kristo aendelee kukutawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu aendelee kutawala maisha yako, aendelee kutawala mawazo yako, aendelee kutawala matendo yako, aendelee kutawala fikira zako. Ondoa mawazo machafu. Hiyo ni roho chafu ambayo ni roho ya shetani inayosababisha uendelee kutenda dhambi. Inataka uendelee kuwa mtumwa wa ile dhambi. Inataka uendelee kuwa mtumwa wa ile dhambi. Lakini yupo Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu, ambaye Mungu alimtuma kwa ajili ya dhambi zako hizo ulizonazo. Nakumbuka pale ulipompokea ukamkiri kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sasa umerudi nyuma. Kwa nini? Ni kwa sababu ile kweli haimo ndani yako. Ulimpokea lakini umeshindwa kuamini. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Dhambi, unaweza kufikiri kwamba labda utendaji dhambi ni kitu kidogo sana.
Dhambi inamvuta mtu taratibu. Haleluya. Dhambi inamvuta mtu taratibu. Baada ya kuwa imekuvuta taratibu, mwisho unashtukia umedumbukia na umetenda dhambi. Sasa hatupaswi kuvutwa na dhambi, hatupaswi kuendelea kuiendekeza dhambi mpaka tuendelee kunaswa katika utumwa wa dhambi. Tunapaswa kushinda kama Mungu alivyomwambia Kaini, pamoja na kwamba inakuotea mlangoni, lakini hakupasa kushinda. Pamoja na kwamba inakutamani, lakini hakupasa kushinda. Haleluya. Sasa na wewe, pamoja na kwamba hii dhambi inakuotea, hii dhambi inakutamani, sikiza nikwambie, pale tu ulipoamini kumpokea Yesu Kristo, shetani naye alikaa mlangoni tena kukusubiri ili aweze kukunasa. Yuko kazini na anakutamani kweli. Ile roho ya shetani inakutamani kweli. Yaani navyo unaingia humu na rukaruku unafanya nini, halafu una imani sana kwa Yesu, lakini anakutamani kweli. Haleluya. Ila yakupasa kushinda. Yakupasa kushinda, mwana wa Mungu. Tusishindwe na hii roho ya kuzimu. Tusishindwe na nguvu za shetani. Shetani hana nguvu endapo kama ile kweli umeiweka ndani yako, ambaye ndiye mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili yako wewe. Fungua Waibrania sura ya 7 mstari wa 25. 7:25.
7:25 Waebrania, neno la Mungu linasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Ndiyo. Neno la Mungu linasema, naye kwa sababu hii aweza kukuokoa. Amen. Ishia hapo. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Haleluya. Mrejee kwa Yesu. Mwendee Yesu. Mwambie Yesu, kwa sababu yeye yu hai siku zote. Haleluya. Peke yako mpendwa huwezi. Kwa akili zako tu huwezi bila huyu Yesu. Mwendee Yesu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema ya kwamba naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa. Kwa hiyo Yesu yuko tayari kukuokoa, kukutoa katika utumwa wa dhambi. Usiendelee kuwa mtumwa wa dhambi. Mwendee Yesu, mwambie kwamba hili limenishinda. Haleluya. Yapo kabisa ambayo kabisa yanaweza yakakushinda wewe kama wewe kwa akili zako, kwa sababu imo roho ile ambayo inakutumikisha ili uendelee kuwa mtumwa wa dhambi. Lakini ukimwendea huyu Yesu hauwezi kuwa mtumwa wa dhambi tena, kwa sababu Yesu amesema na Mungu amesema kwamba naye yupo anayeweza kukuokoa. Haleluya. Haleluya. Anakuombea. Simama na Yesu. Simama na Yesu. Kataa hii roho ya uasi, roho ya kutenda dhambi. Kaini alishindwa kuamini yale aliyoambiwa, mwisho wake akamuua ndugu yake. Haleluya. Dhambi inaua. Dhambi inaua. Roho ya uasi ikaa ndani yako kabisa kabisa, ile roho ya uaji inaua dhambi. Na baada ya kuwa umeua unapata mshahara. Haleluya. Kwa sababu umetenda kazi kubwa sana mpaka imeua. Baada ya kuwa imeua, matokeo yake lazima mpate mshahara. Haleluya. Mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Huo ndio mshahara wako wewe ambaye ni mtenda dhambi, ambayo mpaka imekuotea, imekutamani, mpaka imeingia ndani yako na umekuwa mtumwa wa hiyo dhambi.
Kama umekuwa mtumwa wa hiyo dhambi, sasa mwisho wake kabisa kabisa lazima upate mshahara. Na mshahara wako ni mkubwa kweli kweli. Haleluya. Ni umauti. Haupati uzima wa milele. Huo ndio mshahara wako. Kwa hiyo haupaswi sasa kuendea dhambi mpaka uje upate mshahara mkubwa kama huo. Kwa Yesu mshahara wetu ni kurithi uzima wa milele. Haleluya. Hiyo ndio ahadi tuliyopewa kwamba tutarithi uzima wa milele. Lakini kama umekuwa ni mtumwa wa dhambi, umeng'ang'ania kweli kweli, dhambi ni yako. Dhambi ni yako. Ndio Mungu amesema kwamba eti mtumwa hafanyi, hakai. Kila wakati anakaa anafanya kazi. Usipofanya kazi unachapwa, usipofanya kazi unapigwa viboko, kwa sababu wewe si mtumwa tu. Halafu sasa ukifanya kazi yako vizuri, unapokuwa tayari umeonekana sasa umefikia nafasi ya mwisho, mwisho wako mshahara wako ni kifo. Mshahara mzuri huo. Hongera wewe mtenda dhambi, na mshahara wako ndio huo ulioandaliwa. Hongera sana wewe ambaye umeendelea kung'ang'ania dhambi, nafasi yako ndiyo hiyo. Huo ndio mshahara wako. Huo ndio mshahara wako. Hebu tusome Rumi 6:12. Tuangalie hiki kifungo cha dhambi. Haleluya. Haleluya.
Amen. Rumi 6:12 neno la Mungu linasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
Ndiyo.
17. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha na vifungo na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Endelee.
Tuishi hapo kwanza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kataa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kataa dhambi. Achana kabisa na matendo ya dhambi. Achana kabisa na kutenda dhambi. Achana kabisa na kutenda dhambi. Matendo ya dhambi sio matendo mazuri. Neno la Mungu limesema hivyo ya kwamba katika sura hii ya 6 mstari wa 12 neno la Mungu limesema hivi. Umeanzia 12.
12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu.
Ndiyo. Ya. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti. Haleluya. Dhambi isitawale miili yetu. Dhambi isitawale miili yenu inayopatikana na umauti. Ikatae dhambi isitawale miili yenu, hata mkazitii tamaa zake. Kwa nini muendelee kutamani tamaa za mwili? Kataa, usitamani tamaa za mwili. Hizi zinakupelekea umauti. Ndio mwisho wako unakuja kupata ile dhambi, ule mshahara wa mauti. Neno la Mungu linatushauri kwamba tuzikatae dhambi. Dhambi sio nzuri katika maisha yetu sisi wanadamu. Dhambi ni mbaya, ndugu wapendwa. Kataa dhambi kabisa. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama mlio hai badala ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Ukiendelea mstari wa 14 inasema kwamba kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Lakini bado neno la Mungu linaendelea katika mstari huu wa 15, inaendelea kusema hivi: ni nini basi Nakuuliza wewe, ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Lakini nakataa nasema kwamba hasha. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye anajitoa nafisi zenu kuwa mtumwa wake katika kumtii, mumekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Haleluya. Basi sisi tunahitaji kutumikia ule utumishi uletao haki. Hatutaki kutumikia ule utumishi unaotupeleka motoni, unaotuletea dhambi ya umauti, unaotuletea mshahara wa kifo. Haleluya. Mtumikie Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo. Achana na matendo ya dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi na kupeleka pabaya. Hakuna mamlaka yoyote ya utendaji dhambi inayoweza kupata nafasi ya kumiliki ufalme wa mbinguni. Haipo. Uongo hauleti mafanikio katika urithi wa ufalme wa mbinguni. Usengenyaji hauna nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ugomvi hauna nafasi katika ufalme wa mbinguni. Uzinzi hauna nafasi katika ufalme wa mbinguni. Sikiza nikwambie, kama katendo ka uongo, yani kametawala uongo. Yani uongo ni tendo ambalo yani jambo ambalo inaonekana kama ni kitu cha masiala masiala vile. Kama jambo la masiala masiala. Kwa mfano hizi simu ambazo tunazo sasa hivi. Hizi simu ndugu zangu, simu ni nzuri, lakini matumizi yetu ndiyo mabaya. Simu ni nzuri sana. Ukitumia simu kwa mawasiliano ya haki, simu ni nzuri sana. Lakini ukiitumia vibaya, utalaumu kwamba hizi simu walizotuletea zimesababishia tuseme uongo. Ni wewe mwenyewe umesababisha uwe muongo. Kwa sababu mtu anaweza kukuuliza kwamba labda mmekubaliana kwamba mkutanie sehemu fulani. Kukutana tu mnaenda sehemu fulani ambako mmekubaliana kwamba tukutane masaa fulani. Sasa ndugu yako amewahi katika nafasi ile ambayo mlikubaliana kwamba tutakutania pale. Sasa anakupigia simu, ndugu yangu umefika wapi? Unamwambia, kwa mfano mmekubaliana labda mkutanie hapa kanisani. Unaanza kusema kwamba nimefika basi haya bwana, lakini bado uko kwenye daladala huko Tegeta. Subiri subiri we, huyu aliyeniambia yuko basi haya mpaka muda huu wote hajafika. Hata mtu ambaye amekaa kwenye siti na pamoja na wewe anashtuka, anasema hapa tumeshafika basi haya kweli? Akiona kwamba sio basi haya atasema huyu kadanganya tayari. Halafu wewe ina maana hapo unajifariji kwamba eti niko namtia moyo asikate tamaa. Umeshasema uongo. Hakuna kutia moyo kwa namna hiyo. Umeshasema uongo hapo. Sema kweli tu kwamba bado niko sehemu fulani, atakuelewa. Atakuelewa. Halafu naanza kulaumu kwamba simu ni mbaya bwana, zinasababisha watu kudanganya. Simu sio mbaya, ila matumizi ya simu ndio mabaya. Halafu utakapokuwa umefika anakuuliza bwana, mbona umechelewa sana? Uniambia kwamba uko hapo basi haya. Bwana, yani tumefika, yani hapo basi haya foleni. Na hivi Dar es Salaam kuna magari mengi. Foleni ndugu yangu, yani kulikuwa na foleni kidogo tu hapo, yani imekuwa ni foleni, sijui ilikuwa ni nini hapo mbele. Uongo unazidi kusisitiza tu. Basi hako katabia ka uongo ukiwa ndani yako katakutawala, utakuwa ni mtumwa wa hako. Haleluya. Kama na tabia ya uongo inakutawala, unakuwa ni mtumwa wa uongo. Sasa mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, unakuwa ni mtumwa wa uongo. Kama wewe ni msengenyaji, hauwezi kulala bila kumsengenya mtu. Unatawaliwa na tendo la namna hiyo, unatawaliwa na jambo la namna hiyo, kwa sababu una ile roho ya kusengenya, una ile roho ya uongo. Kwa hiyo tusikubali kutawaliwa na dhambi, tusikubali kutawaliwa tukawa watumwa wa dhambi. Sisi ni watumwa wa Yesu Kristo tukiwa ndani yake. Kwa hiyo tunapaswa kumwamini Yesu Kristo Ili tuwe watumwa wa Yesu Kristo. Tusiendelee kuzitumikia roho za utendaji dhambi. Ni mbaya sana, itakupeleka pabaya. Mshahara wake ni mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Sasa hebu fikiria, kila siku umo kanisani, kila siku unaimba kwaya, kila siku unasifu mahali hapa, kila siku wewe ni mwombaji, lakini kumbe kapo ambako kamekukamata, ambako hako ndiko kamekutumikisha, umekuwa ni mtumwa wako. Dhambi. Acha dhambi. Usiendelee kuwa mtumwa wa dhambi. Dhambi ni mbaya, itakupeleka pabaya. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ni mshahara mzuri sana, kwa sababu umeitumikia dhambi, lazima upate mshahara mkubwa. Ni mnono huo kwa utumishi ambao wewe umeufanya. Haleluya. Ukiitumikia dhambi, mshahara wako ndio huo. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Nimesema kwamba dhambi inakuvuta mpaka unashtukia umeshazama ndani ya dhambi hiyo. Fungua Yakobo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 15. Yakobo 1. Yeah. Sura ya kwanza
Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
13.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, nisome.
Soma, soma.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13, neno la Mungu linasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akijitwaa na kudanganywa. 15. Halafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti. 16. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
Ndiyo.
17. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha.
Ishia hapo. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limesema kwamba mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa. Nimesema ya kwamba dhambi inavuta mtu, inakuvuta taratibu taratibu mpaka inakunasa. Kwa hiyo na kuvutwa na kudanganywa, ikiisha kukomaa huzaa mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuvuta taratibu taratibu taratibu, kidogo kidogo, na inakudanganya. Sasa ikisha kukomaa, sasa vimatendo vyako ndio vinazidi. Mwisho wake unashindwa hata kujinasua, unashindwa hata kurudi. Baadaye unapata ule mshahara sasa wa umauti. Ikisha kukomaa tu huzaa mauti. Haleluya. Dhambi inavuta mtu taratibu. Dhambi inakuvuta taratibu, mwisho inakudanganya. Baada ya kudanganya, inakomaa ndani ya mawazo yako. Unakaa unatamani tu kutenda dhambi, unakaa unatamani tu kufanya dhambi. Mwisho sasa unakuja kupata mshahara wako wa umauti. Kwa nini sasa ung'ang'anie dhambi na umeshaona kwamba mshahara wa dhambi ni mauti? Kwa nini uendelee kung'ang'ania dhambi? Achana na dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi inakupeleka mahali pabaya. Hakuna mbingu ya mtenda dhambi.
Watenda dhambi wote mwisho wao ni motoni. Haleluya. Mshahara wao ni umauti. Na roho itendayo dhambi ndio inayokuja kufa. Angalia roho yako isije ikafa kwa ajili ya kutenda dhambi. Roho itendayo dhambi ndio inayokuja kufa. Linda sana moyo wako. Jikinge na dhambi. Acha tabia hiyo ya dhambi inayoendelea kukutawala. Usiendelee kutawaliwa na dhambi. Usimilikiwe na dhambi. Milikiwa na huyu Yesu aliyoko juu peke yake. Utaona matokeo yake. Matokeo yake, mshahara wako ni kuirithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Achana na dhambi. Dhambi ni mbaya, ndugu wapendwa. Dhambi haikupeleki mahali popote. Dhambi na kunasa, dhambi na kupeleka kubaya. Malipo ya dhambi ni umauti. Soma Rumi 6:23. Soma Rumi 6:23. Mshahara wako soma. Wewe mtenda dhambi. Haya, soma.
Rumi
Warumi 6:23.
6:23, neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ndiyo. Amina. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wako huo ndio wewe mtenda dhambi, ndio huo hapo. Jiandae, kaa tayari kupokea. Lakini nikusihi kwamba usisubiri kupokea huo mshahara. Yesu yuko kwa ajili yako. Yesu yuko tayari kwa ajili yako. Yesu yuko tayari kukukomboa. Yesu yuko tayari kukuosha. Yesu yuko tayari kukusamehe dhambi zako endapo kama umemkubali na kumkiri. Umwamini yeye peke yake ndiye anayeweza. Peke yako huwezi, ndugu mpendwa. Kwa akili yako ya kibinadamu huwezi. Lakini ukimwamini Yesu Kristo yuko tayari kukuokoa. Haleluya. Usisubiri huo mshahara. Huo mshahara mpendwa ni mbaya. Huo mshahara ni mbaya. We mwenyewe umeona umezika watu wamerudi, hawapo. Sasa kama utakuwa umepata mshahara huo milele na milele, ambao utakwenda kuwaka ndani ya ule moto usiozimika, na huku bado neema ipo. Tamani kuokolewa, tamani kumtumikia Mungu, tamani kumwamini Yesu Kristo. Usitamani kutawaliwa na dhambi, usitamani kuwa mtumwa wa dhambi. Achana na utawala wa dhambi. Soma Efeso 4:23 hadi 24. Achana na dhambi. Efeso 4:23 24.
Efeso 4:23-24, neno la Mungu linasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Ndiyo. Neno la Mungu linasemaje?
24, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Ya. Acha dhambi ufanywe upya. Mwendee Yesu Kristo, umwamini akufanye kuwa mpya. Neno la Mungu limesema mkavae utu mpya. Kuanzia leo nenda ukavae utu mpya. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki, kwa namna ya Mungu. Mkafanye upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya.
Yaani kwa namna ya Mungu, mkafanywe utu upya kwa namna ya Mungu. Kwa nini bado nasisitizwa kwa namna ya Mungu? Kwanza kabisa, wakati ule Mungu alivyofikiria kumuumba mwanadamu, alitamka kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mwanadamu tu alijichanganya changanya tu, ndio maana unakuta mara nyingi roho zetu ziko kwa shetani. Pale alipofanya kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu, ina maana hata mambo yote tunayoyafanya yafanane na Mungu. Lakini kwa kuwa ile roho niliyoisema iliyomdanganya Kaini, iliyozama ndani ya Kaini, pale alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani ile ya Edeni, ile roho sasa ikaja ikamdanganya. Nisema kwamba inadanganya, inakuvuta alafu inakudanganya. Mwanadamu alikuwa ameumbwa kwa nia nzuri kabisa ili atawale, akawekwa kwenye sehemu nzuri ya bustani iliyo na matunda ambayo hakuyapanda. Haleluya! Angalia aliyoyafanya sasa. Kwa kule kudanganya tuna ile roho inayodanganya, akamwasi Mungu, uasi ukaingia, akatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hii dhambi ambayo inaendelea kutawala mpaka leo. Roho hiyo inayoendelea kutawala mpaka leo, unaendelea kutenda dhambi. Wewe mtu umewekwa kwenye shamba ambalo limelimwa, hujui limelimwaje, limepandwa matunda, mboga mboga, kila kitu, umepewa ule. Lakini anakuambia kwamba haka kenyewe Bwana niachie na mimi usikatumie. Lakini sasa ile tamaa hii, jamani, wanadamu, tumkimbilie Yesu atusaidie. Tafuta msaada kabisa kwa Yesu. Peke yetu hatuwezi. Hata wanadamu wa kwanza walishindwa kabisa peke yao pasipo Roho Mtakatifu. Yesu akutawale ili uweze kushinda. Roho ya udanganyifu ikiingia ndani yako, Yesu akiwa ndani yako, haiwezi kufanya kitu. Lakini kama huyu Yesu hayumo, yani huyu kweli hayumo ndani yako, lazima atapenya na atakudanganya na utaingilika, utakuwa mtumwa wa shetani. Haleluya. Na kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo achana na hayo, usiwe mtu wa Ibilisi. Kwa hiyo ndugu wapendwa, niombe tu kwamba nipate kukusihi na kukushauri kwamba kataa kabisa, usikubali kuwa mtumwa wa dhambi. Usikubali kuwa mtumwa wa dhambi, kwa sababu mbinguni hakuna nafasi ya mtumwa wa dhambi. Mbinguni hakuna nafasi ya mtenda dhambi. Mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wewe kubali kuwa mtumwa wa huyu Kristo aliyekuja kukukomboa na akakuweka huru. Na ndio maana uko huru kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tuko huru kwa sababu tulimwamini Yesu ambaye alikuja kutuweka huru. Neno la Mungu nasema hivi, afichaye dhambi hatafanikiwa. Kwa hiyo kama una dhambi ndani yako, kuna dhambi iliyoko ndani yako, usiifiche, mwambie Yesu akusamehe. Hakika afichaye dhambi hatofanikiwa. Utaendelea kuitumikia hiyo dhambi mwanzo mwisho. Kwa hiyo angalia usiwe mtumwa wa dhambi. Neno la Mungu ndivyo linavyosema katika Mithali ile ya 28 mstari wa 13 kwamba afichaye dhambi hatofanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo kama una dhambi inayokutumikisha, ungama mbele za Mungu upate rehema ili uweze kuwa mtumwa wa Kristo. Usiwe mtumwa wa dhambi. Ukiendelea kuwa mtumwa wa dhambi, mshahara wako umeuona, uko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara wako umeuona. Yaani kaa unajua kabisa kwamba mimi mshahara wangu ni huu, sina mshahara mwingine. Kama hiyo dhambi umeacha kuitubu, kama hiyo dhambi umeacha kuiungama, mshahara wako umeusikia ni mkubwa sana, tena mnono. Hakuna anayeweza kuushinda yeye mwenyewe bila huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo muamini Yesu Kristo akusamehe, akurehemu, usifiche dhambi yako hiyo ulionayo, kwa sababu afichaye dhambi hatofanikiwa kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini anayekubali na kuziungama, huyo atapata rehema mbele za Mungu na atafanikiwa kurithi ufalme wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, niombe niishie hapo na Mungu wa mbinguni atubariki.